Hofu yetu ni kwamba endapo kama ingeleta shida, kungekuwa na abiria, ina maana ilikuwa ni madhara makubwa sana. Lakini kwa sababu hakukuwa na abiria, pia bado ni kuna madhara, kwa sababu naamini chombo kimeharibika na ni madhara kwetu, tumekosa usafiri wa kwenda sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Kwa hiyo tayari imekwamisha watu kumove kutoka hapa kwenda kwenye makazi yao. Ushauri wangu, serikali bwana ijitahidi kufanya services za kutosha kwenye hivi vyombo vyetu, kwa sababu sisi ni tofauti na wanaotembea kwa barabara. Sisi tukilala kule tumelala mpaka tuje tuokolewe, sio leo. Kwa hiyo angalau wavipe kipaumbele, waviangalie kwa jicho la tatu.
Tukio kama la chombo kikiwa parking alafu ikapata hitilafu hivyo, sijawahi kuona wala kusikia. Huwa naona labda kwenye vivuko chombo kinaanguka kwenye maji au gari inadondoka kwenye kivuko, lakini kikiwa parking, hapana. Japo sina maelezo ya kina sana kwamba imekuwaje, nini chanzo, lakini sijawahi kuona. Ni jambo geni kwangu, sababu sisi maisha yetu ni majini. Lakini naomba tu serikali iangalie kwa kina vyombo hivi vikaguliwe mara kwa mara. Hiki chombo kina muda kije Ukerewe, kilikuwa service ninavyojua, sasa sijajua nini kinaendelea zaidi mpaka chombo labda kikapata tatizo ambalo limetokea. Naona kwa hiyo sio serikali ikague mara kwa mara vyombo vyake ipitie, ili tuwe na amani na sisi abiria tunapokuwa majini. Tuenjoy na sisi maisha kama wenzetu wa nchi kavu.